Frank Patrick Mmari, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, kata Mkwajuni. Tangu tuliposhikiliwa mpaka sasa tunashukuru viongozi wetu na mkuu wa gereza, tumeishi nao vizuri, tupokea vizuri mpaka sasa tuko sawa hivi. Hakuna hata mmoja aliweza kuumia, wote tuko sawa na mpaka sasa tunaachiwa hii. Kwa vijana wenzangu na wasii wasifate mikumbo, maana tuliokutana nao mengine sio poa sana. Kwa hiyo wajitahidi na wenyewe wasifate mikumbo kama tulivyoingia sisi. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan mpaka hivi sasa kutuachia si huru, tunamshukuru sana, maana hatukuwa tujui chochote tukiwa mle ndani. Tunamshukuru sana.
Naitwa Simon George Muyula, mkazi wa wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, kata ya Mkwajuni. Tulishikiliwa kwa tuhuma za uhaini, ila tunachoshukuru serikali na kutupa usia kwa yale yaliyotokea yasijirudie tena. Vya kujifunza ni vingi. Kwa sababu gani? Huwa wanatupa relation ya maisha, jinsi tunavyoishi na kuachana na vurugu za hapa na pale, makundi kuachana nayo pia yote. Kwa vijana wenzangu, nachowashauri waachane na makundi, masuala ya mitandao, maandamano, kuvuruga amani ya nchi, hicho tu yasijirudie yaliyotokea. Kuna vitu vingi tu baadhi tumeshapotea yalivyotokea maandamano, inabidi hapa tukitoka, yani tulivyotoka hivi ni kwenda tu kuanza upya tulipoishia pale pale.
Kwa jina naitwa Malele Abogasti, ni mkazi wa Mkwajuni Songwe. Tunashukuru Mungu kikweli, hatukufikiria kama tunaweza tukapokewa, hatukufikiria kama tutapokewa vizuri kiasi hiki, na tunashukuru Mungu mpaka sasa tunatoka tukiwa wazima wa afya kabisa. Cha muhimu ni kwenda kuwasihi vijana wenzangu kuachana na hizi vurugu na maneno maneno na baadhi ya maneno ya kuchochewa na mitandao ya kijamii. Hicho kitu watakiwa wasikifanye, yani wasije kujirudia kabisa, kwa sababu yaliyotukuta sio mazuri na hayataki kujirudia kabisa. Kunirudisha nyuma, imenirudisha nyuma kimaisha. Kwanza kuwepo hapa ndani kwa muda huu. Cha pili, kupoteza mazingira niliyokuwa nayo hapo awali, kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri, mpaka saa hizi ninatoka humu nikiwa sielewi shughuli zangu huko zinaendaje. Hilo ndo la msingi. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ni mtetezi wa wanyonge, na mpaka kutuona sisi vijana wake kutuamua kutuachia, kwa sababu amegundua kwa maana vijana ni taifa la kesho. Tunamshukuru kwa hilo. Tunamshukuru sana sana sana, aendelee kutendea haki tena hivi hivi kama anavyotutendea sisi haki, ataendelea na vijana wengine kwa makosa mengine. Naenda kuwa kijana mtiifu na mfanyakazi bora ili nitengeneze mazingira ya uchumi wangu kuendelea mbele.